Mimi najiamini, nikushangaa usiojiamini.
Yaani mimi nakwambia hivi, hata kama wewe ungetumia mkorogo ungedunda, wewe ungetumia mkorogo ungedunda.
Umekaa kule umeniona nini? Unaanza kuja kuleta shobo zako. Na sina haja ya kutumia mkorogo kwa sababu rangi yangu inalipa.
Hapo yani unavyojiona keki.
Wewe naomba sukari niondoke.
Unavyojiona keki kama ni keki wewe ya msibani, wewe usimsikilize.
Mimi mwenyewe nakuweza kivyovyote hivi.
Msikilize.
Sio kifupi sio kivyovyote mimi nakuweza.
Mimi wewe uniwezi. Mimi nakuheshimu tu.
Wewe kaka, naomba sukari yangu.
Hasa nafikiri sikuwezi kwa sababu unaweza kunipiga mimi.
Naomba sukari yangu niondoke.
Unaweza nini wewe?
Kama vitu vyako hapa vitoka salama. Huyu mtu aina gani?
Wewe nini?
Wewe umetoka kwa ulipotoka mpaka choo sijui.
Wewe nini? Wewe sikiza mwanangu.
Umepanda kibasha wewe.
Yaani wewe kama ni keki ya msibani una soko.
Mimi hata kama ni keki ya itimani lakini hapa unaanza kuondoka kule ndo unafuata wewe.
Hapo nikwambie kitu. Oya. Achana mwanangu, achana naye.
Unaniweza? Wewe uchukulia kama unavyochukulia wewe.
Achana naye. Oya. Huyu vipi huyu?
Naomba sukari yangu niondoke.
Huyu vipi?
Kanyage!
Wewe nini bwana, una habari gani hizo hapo hizo?
Naleta habari gani nini?
Yaani sikia nikwambie, wewe kama mtu msibani asiyokuwa na maji hawezi kutajwa.
Basi wewe unataka usinichanganye.
Wewe nini bwana wewe?
Habari na mitaji ulikutajwa lakini ninapokwambia ukimpa sigara vitu vyako na moja na sigara anakuja babako kwa na hiyo.
Oya, mwanangu babu. Oya, sigara achana nayo. Achana nayo. Oya biba eh. Sasa mimi mwanamume ali.
Hapa nachukua na nitakavyokuwa na hiyo.
Ongee mara mbili, mwanaume ongee mara mbili babangu, kata kibao.
Mimi nakwambia hivi, huyu sasa mimi napiga
Chukua
Kibao yani kibao ndio weka tena.
wapi? Mimi napiga wapi? Wewe mbona fanya mimi napiga wapi rafiki yangu?
Naomba hela yangu niondoke usinichanganye.
Mimi napiga wapi?
Hebu nipishe.
Wewe nenda bwana.
Nipishe ni univuruge na nipishe niondoke.
Wewe nenda. Mwache aende, mwache. Oya mpishe niende, mwache.
Habiba.
Wewe nini bwana?
Toka.
Nenda bwana wewe. Mama. Mama. Ningenisubiri tu, ningekuja mwenyewe ningeenda kuteka maji. Napata shida nini? Acha nisaidie. Mimi nimekwambia vitu kama hivi, unaniachia mwenyewe, nakuja nakusaidia. Mama bwana. Hapa. Wewe umetoka nyumbani huko. Nyumbani huko mbali, unakuja unateseka wakati mimi mwanao nipo mama. Mazweni. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Kwema. Mama Maliki, vipi hali? Mzima kabisa. Hawajambo nyumbani? Maliki mwanangu, ninachoomba ukipata muda jioni njoo nyumbani.
Haina shida mama.
Haya.
Haya mama.
Haya, usikose.
Msalimie Zuena.
Hamna neno.
Haya.
Yaani mama hapa nikiondoka mtilie matembele kidogo kwenye kibakuli niondoke naye.
Alokuambia tumepika tembele humu ndani ni nani?
Si Zuena huyo.
Wewe Zuena utamweza maneno yake. Maharage yako jikoni yanachemka.
Ndio. Mama utamuweza huyo Habiba? Nisingesema matembele asingekuja.
Ah, jamani mama mimi ningekuja.
Mnajuana nyinyi.
Oh, sijui nini utakuja na pia kudanganya.
Bana usijali, usijali, matembele kitu gani?
Lakini hayo maharage na mimi nataka hata kama amenidanganya.
Maliki karibu.
Mnajuana nyinyi.
Haya, asante.
Waarabu wa Pemba mnajuana kwa vilemba.
Karibu.
Mama. Sema nakuja, kuna kitu nimesahau nyumbani.
Maliki njoo.
Nakuja mama.
Maliki njoo, nina shida na wewe. Nilishakwambia uje na uje.
Kuna kitu nimesahau mama, kweli nakuja bwana.
Haiwezekani Maliki ugeuze hapo uwanjani.
Nakuja mama, kweli nakuja.
Mama Habiba huyo.
Habiba.
Nimesahau mama.
Habiba huyo.
Habiba kafanya nini?
Si anamuumiza mtoto wa watu.
Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini jamani?
Habiba.
Mapenzi haya.
Hivi kwa sababu gani Habiba sasa hivi ushakuwa msichana mkubwa, kila siku kugombana na watoto wa kiume? Na kweli hapa patakuwa pana ulaki. Ni kwa sababu gani? Nimemwambia jioni akipata muda aje. Na jioni ndio ina amekuja. Iweje tena ageuze?
Maliki hawezi kuja, Habiba yupo.
Mama, yani ule chuki zake binafsi tu. Mimi sijafanya kitu chochote mbona?
Mbona unashangaa shangaa hapo nini?
Wewe maji yatoki huko.
Watu wa maji wameishiwa. Waondoke basi kama wanakuja kuleta.
Anko.
Oh!
Ah.
Anko.
Anko, asubuhi asubuhi rafiki yangu na kuna vitabu.
Sasa wewe shamba leo limehamia kwangu?
Ah.
Eh?
Nimepitia bwana hapa nilikuwa shamba nikaona bwana Anko, mimi nakukubali.
Mambo haya tumesoma sana kipindi hicho. Si unajua mimi mzee.
Na ndio maana mimi bwana na huwa napenda sana nikija hapa nipate ushauri.
Mzee wa biology. Karibu bwana. Mimi mzee wa biology sikoseagi bwana.
Ah, shikamoo.
Ah, vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Vipi, anti hayupo?
Ah, ametoka kidogo.
Sawa, sasa Anko Zai.
Ah, bwana wewe ukosi neno wewe.
Ah, boss unajua mimi hapa ndo kwenye jambo la ushauri bwana.
Eh? Yaani kila ukija una maneno.
Eh. Sasa Anko Zai mimi bwana nimekuja. Unajua toka nitoke mjini nije hapa. Mamangu yani hana raha kabisa. Na hana furaha. Na kadri siku zinavyozidi kwenda hali ndio inazidi kubadilika. Maana leo nimemsalimia mama hajaitika kabisa. Yaani hajaitika kabisa. Yaani hicho kitu kinaniumiza sana.
Sasa kabla ya hapo sisi tulivyokuwa tunaishi na mama yako na tulivyokuwa tunamjua mama yako alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Na kijiji kizima hiki watu walikuwa wanampenda. Lakini baada ya tukio lile la kaka yako kufariki, yaani kuondokewa na familia yake nzima, ndio hapo alipoanza kukosa furaha. Kaka yako alikuwa na mke, ana watoto, mama yako alikuwa anacheza na wajukuu, eh? Pale anachangamshwa na mke wako, na mke wa kaka yako, si nini. Sasa ile tukio la kuondokewa na familia nzima ndio limemfanya mama yako awe vile. Na mimi ninachokushauri anko wangu, unatakiwa uoe. Utakapooa wewe ndio utarudisha furaha ya mama yako. Utakapooa wewe utamleta pale mkwe, atamchangamsha mama yako, wajukuu watarudi, furaha ya mama yako itarudi.
Mimi nimekusikia Anko Zai, lakini kuoa anko si kukurupuka. Alafu hapa kijijini mimi sijamuona mwanamke ujua.
Unatukosea sasa. Ina maana ngoja, yani sisi kijijini kwetu mabinti wote hatujawafunda.
Nimekukosea nini tena? Naam. Hapana.
Ngoja. Yaani ina maana kijiji kizima hiki kuzunguka kote hujaona binti wa kuoa wewe?
Sawa anko, nisamehe basi kwa hilo.
Labda wewe ulikotoka huko mjini ndio kukufundwa. Si unanielewa anko wangu? Wanawake wa kuoa hapa wapo. Kinachotakiwa ni kutuliza kichwa, oa ili urudishe furaha ya mama yako.
Mimi anko nimekusikia. Nitalifanyia kazi ushauri wako.
Fanya hiyo.
Sawa.
Furaha ya mama yako iko kwako wewe.
Lakini anko amenipa mtihani. Unajua bwana, kipenda choroo ndo ula nyama mbichi.
Sio mtihani. Ngoja kwanza, kuna kitu nilikuwa nakisoma. Furaha ya mama yako, oa.
Mama, unajua ni siku nyingi sana naitafuta furaha yako. Na sielewi kwa nini mama unakuwa una furaha. Au haupendi uwepo wangu hapa.
Maliki mwanangu,
Mama.
mimi naona bora urudi tu mjini ukaendelea na shughuli zako. Mimi nitabaki tu hapa mwenyewe.
Hapana mama. Hapana mama. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukulea.
Kaendelea na shughuli zako, mimi nitabaki tu mwenyewe. Wala hamna shida.
Hapana mama. Siwezi kuondoka kukuacha wewe mama yangu. Mimi nitakufa na wewe. Mabonde na milima nitadondoka na wewe. Swala kuniambia mimi kwenda mjini sio kweli mama. Siwezi kuacha mji wangu.
Kama ni hivyo, basi uoe mwanangu.
Kuoa mama ni kujipanga. Sawa.
Damu ya nani sasa? Nyumba ya ghorofa haifugi kuku, ikifuga kuku ni mavi matupu. Nipo barazani nacheza karata, naingia ndani nakuta talaka, talaka ya nani? Juma kaniacha kwa sababu gani? Siti. Huyu mvivu huyu. Endelea hapo. Nyumba ya ghorofa haifugi kuku, ikifuga kuku ni mavi matupu. Nipo barazani nacheza karata, naingia ndani Tingishie bodi. Bodi bodi. Wa. Tingishie bodi. Wa. Bodi. Wa. Eh. Wa. Bodi. Wa. Tingishie bodi. Wa. Eh eh. Wa. Bodi bodi bodi. Tingishie bodi. Bodi bodi bodi. Tingishie bodi. Wa. Mguu mmoja hapo. Luka hapo leo, leo upungue hapo, upunguze uzito.
Yaani leo mmeniweza jamani.
Ndio.